In this video, nawapeleka Umoja 3 kwa show how KFC chickens are made. As we all know, for obvious reasons recipe ya KFC inakuwaga highly guarded and very secretive. Leo nitatoboa siri juu hii si your common KFC. This is KFC MTAANI. The guy doing this hustle anaitwa Amani. He's a little bit reserved and self-conscious, so I'll be the one doing much of the talking.
Unatumia parts gani za kuku?
Miguu, shingo, big race na kata na wings na thighs.
Nitawashow the whole process from preparing, cooking and serving. Plus, we'll also get to hear how the hustle is. Is it something unaweza try? Is it profitable? Watch till the end upate answers.
KFC manenos. KFC MTAANI.
Hii base huwa inashika majioni, so ndo time Amani ana open kazi. It's around 4:30 p.m. Ingredients zote ziko ready. First ana add turmeric, ginger, food color na unga kwa maji, then ana mix. As he does this, mi na make sure jiko imewaka. The setup is ready. Sasa ni kuweka mafuta. By now you may notice there is no secret recipe kwa hii KFC yetu. Now it's time to mix the chicken with ile unga tumemake.
Changanya na hiki alafu ukishafanya hivi unangoja mafuta ichemuke, alafu unaweka. Si utaweka mingi, unaweka moja moja juu juu isishikane.
And now we wait for the oil to boil.
Hii biashara naanza saa 10, saa 9, nafunga saa 7, saa 6.
Saa 6 usiku.
Yaani mara ya kwanza naenda kubuy vitu, nikisha buy vitu, yaani natengeneza, nikishatengeneza nafungua, alafu kazi inaendelea.
Vitu unabuy wapi?
Nabuy huko tao.
Tao. Unatoka huko mpaka tao ndio ubuy?
Eh.
Huko hakuna kuku.
Alafu hakuna kuku.
Unatumia parts gani za kuku?
Miguu, shingo, big race na kata na wings na thighs.
Na thighs. Kabla uanze KFC MTAANI, ulikuwa unatengeneza kuku hapo mbeleni ama ni yenye tu umeanza tu sasa?
Yani kitambo, yani mimi nilikuwa nafanya kazi ya hawkers, alafu nikaacha hiyo ya nikafanya kazi ya kuuza mayai na maandazi, hiyo nikaiacha. Sasa hii niko kwa hii KFC MTAANI.
KFC MTAANI, mbona umeanza KFC MTAANI?
Yeah, si unaona kwa hii dunia ni unajaribu chenye unaona kinakupatia pesa. Ni yani nishafanya kazi mingi nikaona hii kazi haifai, nika test kazi nyingine. Yani sasa hii nafurahi chenye inanipeleka.
Oh, hii iko sawa?
Ya, iko sawa.
Oh, na umeanza hii lini? Juu nimeona ndio imeingia ingia kwa mitaa.
Ya, saa hii yani niko nafikisha miezi 3 hivyo.
Miezi 3 hivi. Unafanya peke yako ama kuna watu wanakusaidia?
Yani mimi nafanya peke yangu.
Peke yako kila kitu?
Yani nishafanya na watu wengine, yani wakanidhulumu, yani nikaamua kufanya peke yangu.
Kuna watu tayari mlikuwa mnafanya nao hii kazi?
Kuna kazi zingine tulikuwa tunafanya nao, nikaona hatutaendelea nao, yani nikaamua kufanya peke yangu.
So mafuta iko imekaribia kwa ready. So tunaweza weka kwanza. Tuendelea na story.
Already zinakaa tamu. It takes around 10 to 15 minutes to cook. There is our chicken. Hata huwezi tell hizi ni miguu. Kwa wenye wako na foot fetish kama mimi, this is heaven on earth. It's now time to dip the second batch kwa mafuta. I can't say this hustle is easy, but pia I can't say it's hard. Maybe the hardest part is waiting for and getting customers, but we'll see.
Now these are called crunchies. Ni zile parts za unga zimebaki after the chicken is fried. They are sold separately and kids love them. Amani ana make sure nothing goes to waste.
Unataka ngapi? Moja.
After miguu, it's now time for the neck and wings. As I mix them up kwa unga, nilipatana na two of my subscribers who wanted to feature on the video.
Naitwa Hilda.
Umekuja kula nini hapa leo?
Nimekuja kula mguu ya kuku.
Ni mara yako ya kwanza?
Hapana, mi nakujanga hapa mostly. Mguu zake zinakuanga tamu.
Unapenda part gani sana?
Mi napenda hiyo steki.
Unanuanga za ngapi hivi?
Mi nunua za 10, sometimes mguu za 5 5 zile.
Kwa hivyo leo juu umekuja na ukanipata hapa na kupromote. Leo utachukua more than za 10. Acha tuchukulie za 30 hivi, si ndio?
Nasikia vizuri.
Sawa sawa, unaambiaje wengine wenye hawajaionja hii?
Wenye hawajaionja kuku, hapa kuku za baba ni tamu, mkwe mnakujia, ni tamu sana tu nyi mkuje mkule.
Mimi kujia hizo crunchies juu base ya huyu kuku zake zikuanga tamu. Mara yangu ya mwisho kukula hizi kuku zikuanga jana.
Jana tu.
Jana hiyo ya mwisho. Leo nimeamua tu nikuje kununua hizo crunchies.
Unakulanga pia mguu?
Mguu nakulanga.
Kwa hivyo kwa hizo crunchies pia naweza kuongezea miguu leo. Alafu mwenye hajaionja hizo unaweza mwambiaje?
Hapa kuna base ya KFC mtaani, akuje anunue.
Unajua ile KFC ingine ile yenye iko mtaani?
Hiyo najuanga.
Umeikula?
Hiyo sijaikula.
Hujaikula. Lakini si ni poa wamewaletea KFC mtaani? Ah, nice. Kwa hivyo kwa hiyo crunchy leo nakuongezea miguu kaa ngapi? Nikuongezea miguu ngapi?
Ninajisikia wewe karibu 4 hapo.
Karibu 4 hapo.
Juu zikuanga tamu.
Ah, sawa basi. Mwenjoy. Asante. Poa.
Amani ana make unga ingine as I wait for the customers.
Wewe nani alikufunza kutengeneza hizi?
Jamaa mwingine alikuwa anafanya hii kazi akanionyesha na mimi nikaendelea kuifanya, nilikuwa naitamani sana.
Ulikuwa unaitamani
Shingo na wings ziko ready. Hebu cheki vile zinavutia. Hizi nikizipackage kwa box ya KFC nikuletee time uko na njaa, would you tell the difference?
Sasa hapa naona umepanga miguu. Hizi ni?
Wings.
Ehe.
Shingo.
Alafu sasa tuangoje.
Drumstick na kata na dice.
So tunapika alafu zituweke hapa alafu Niulize gani zinaenda sana?
tutangoja wa customer. Miguu.
Alafu wateja wa gani, wateja ni wa gani sana? Watoto, wa mama, wazee?
Yaani wa miguu wanakuanga wa mama na watoto pia.
Biashara kama hii mtu akitaka tuseme nataka kwanza leo. Ni nini inahitaji kukua nayo ndo niseme naanza? Capital gani inafaa kuwa nayo?
Yaani cha msingi ni kuwa na pesa.
Pesa kama ngapi hivi inaanzisha mtu?
Ukishapata mali ya kutengenezea kama 3,000 hiyo iko sawa. 8,000, 9,000 hivyo.
Oh.
Yaani nafaa ubai hiki kitu ama meza ya kiti kulingana na wewe tu pesa yenye uko nayo.
Hapa pali huko huwa unalipia ama uliongea tu na watu wakakubalia?
Ya hapa mahali nipo, yaani nalipa kwa siku. Kwa siku ni kama 50 bob.
Alafu watumia tu hiyo kutoka saa 9 mpaka saa 6 usiku.
Yeah.
Sawa sawa sawa, hizo ziko karibu ama bado?
Hizo ziko karibu.
Unaenda soko kila siku wewe?
Naenda kila siku.
Sasa tuseme kwa siku nikiingia soko ndo nikuje hapa utengeze profit. Nafaa kukuwa na pesa kama ngapi? Tuseme kama wewe.
Kama 3,000 hivi.
Alafu sasa ukiuza unapata faida ya nini? Ukiuza kila kitu ziishi.
Jishe. Aha, kama nikibai vitu vya 3,000 naweza pata 1,300, 400, 1,200, 1,000 tu hivyo.
Kulingana na vyenye unaona tu kazi vienda haraka haraka, unajashusha bei, vitu vienda haraka haraka.
Vile inaenda. Kuna siku kuna kaa hakuna biashara.
Kuna siku yani unauza vitu vikabaki, unauza tu kesho.
Na kuna siku zinaenda sana.
Hata kuna siku nauza zote zikaisha. Hata saa 3, saa 4 utakuwa ushamaliza, kisha unaenda nyumbani sasa kulala kupumzika.
Unaenda nyumbani.
Yeah.
Unaona ukifanya hii biashara kwa muda gani hivi?
Yaani mimi hii kazi yangu nikishaacha hii kazi sijui kama kazi nyingine najafanya. Labda tu hata sijui, lakini tu unajua wanaume anaangalia kitu kinampatia faida. Hata unajiona nikianguka kama pengine, yani hii kazi nikaachana, lakini saa hii sioni.
Ushafanya kazi ya ofisi?
Sijafanya hiyo. Nilifanya kazi ya security huko Juja huko. Nikaona hapana, yani tulikuwa tunasumbuana na uhizi, yani nikaona hii kazi nimepatiwa, sina bunduki, tunapigana na watu na niko mikono mitupu.
Oh.
Yani nikaona yani kanishinda hii.
Jamani.
Nikaachana nayo. Yani nikafikia chacha tu nijipange nifanye kazi zangu ya.
Lakini ukipata ya ofisi sasa hiyo utafanya.
Kutokana na pesa yenye wanajanipea, yani ya kulingana na pesa wanajanipea sawa ninajafanya. Hizi ni za kufungia wa wenye wananunua hii miguu ya 10 10 ndio nafungianga na hizi.
Kachumbari tutaanza lini?
Yani hata sijaamua yani kutengeneza hiyo kachumbari yani. Wakati wananitisha yani yani nikaona muda Muda wa kutengeneza hiyo kachumbari.
Shida ni muda wa kutengeneza. Na niulize, mtu akisema anataka kusupport hapa, nini unaona unaweza ongeza kwa hii biashara?
Naongeza kukufuru yani nanunua hizi zile kukufuru.
Kuku full?
Yeah.
Kuna watu wao wanaulizia, wanataka full?
Yeah.
Sawa, mimi naweza taka utengeneze hapa nafasi, uniwekee kachumbari na nini, mtu anachukua na kula hapa.
Hata na mimi ni vile tu sijajipanga vizuri, kuna vitu vingine nataka kuweka hapa kama clips hii nini hii inaitwa bajia.
Kama gani hivi? Oh, wataka kuongeza vitu vingine vingi.
Yeah.
Haya, mteja tuko naye hapa. Wasemaje? Huwa wanakuja kuomba tu. Gawaneni hiyo. Unaona kuna watoto wanakuja tu kuitisha crunchies, bila pesa. Zinanunuliwa hizi.
This is a good and a decent way to earn a living if you ask me. Haina pressure mob.
Niko kwa base, tumepika. Now I want to do some sampling. Sasa ni try shingo. Napenda kuku tu poli, but I just want to try shingo right now. KFC manenos. KFC mtaani. Ni tamu by the way. Imeiva vizuri, imeiva ndani.
Miguu mzima.
Nisaidia 20 bob. Nimeserve customer, ndo masaa yao. Masaa ni ya giza giza. Alafu ina taste tamu kwa giza, ndio Amani. Amani amecheka, ni kama mtura, masaa ni ya giza.
At night customers wanakuja back to back and that's my joy.
Shingo zimeenda, wings zimeenda. So ni kungoja ziende, ziende zikienda zikienda tukiongeza. Kuna zingine hapa bado zinaiva. Just turning them. I think zimeiva hizi, sasa tutoe. Hizi ziko ready. Sasa tuzitoe tuongeze. Tunaweka hapa kwanza zitoe mafuta. Zikitoa mafuta tunaziweka kwa display sasa watu wakuje.
Otherwise,
Huwezi hata discount.
Kesho rudi.
You have seen how the business operates and the profit margin, which is between 1,000 to 1,800 shillings per day. It's already late at night, so it's time for me to close my shift. But before I go,
Maybe utuambie Amani, unapenda nini about kazi yako?
Kwa kazi yangu yani napenda hii inaitwa drumstick.
Unapenda?
Drumstick ndo napendanga.
Sasa nauliza, hiyo ni part unapenda wewe kukula, ndio? But nauliza sasa kitu yenye inakufanyanga, inakumotivate, nafanya kila siku unajitoa kwa nyumba, unaenda unatafuta huko tao hizi viungo unakuja unauza, ni nini hiyo inakufanya inakupush?
Maisha tu vile ninawezatunza familia yangu.
Na inasaidia, inatoa hiyo njia ya kuchunga familia.
Nikishapata pesa ndo inanisaidia tu kutunza hiyo familia.
Kwa hivyo unapenda juu inakusaidia, inalisha familia pia.
Hata pesa ya kutunza familia, inalipa renti, hivyo tu.
Unaweza advise mtu aanze hii biashara? Kwa nini?
Hii ni kazi mzuri sana, ukishapata mahali pazuri unapata pesa ya kula.
Unaweza pata pesa ya kukula.
Tena ya kutunza familia.
Tumekaa hapa na wewe tumeona vile biashara inaendelea. Uko hapa mpaka saa 6 umesema, ndio?
Lakini si mpaka saa 6, hata zikisha saa si mpaka saa 6 nitafunga tu naenda. Unajua vitu vikiisha siwezi kaa hapa bila vitu. Wakati wote tu nikimaliza nafunga tu hata saa 2 saa 3. Yeah. Hiyo masaa nangoja kwa wakati vitu havijaisha ndo nangoja ngoja tu nauzauza tu. Yeah.
Kuna challenge, kuna kitu inasumbua kwa hii biashara?
Kuna kitu kinasumbua tu. Chenye kinasumbua tu ni kuamuka tu, naamuka usiku yani.
Ah.
Yeah.
Wewe unaamka saa ngapi?
Naamka saa 10.
Oh, ndo uende sokoni.
Yeah. Hiyo tu, hiyo ndo inasumbuanga. Ukiwa unakuanga na usingizi, yani hii kazi utawezana nayo.
Haitawezana nayo.
Ya inafaa yani uamke hiyo masaa saa 10, uende huko ubuy vitu, halafu rudi ulale kidogo, halafu uendelee na kutengeneza hii.
Kwa mtu mwenye angetaka kukusupport, unaweza mwambia kusupport aje kwa na wapi? Namba ama pali popote mtu anaweza kukusupport.
Namba tu, ukishapata namba tunajaongea.
Namba ni ipi? Unaweza waambia? Namba.
Namba ni 07 95 0305 94. Nakuja na Amani Napoleon.
Oh, sawa sawa. Guys, bado biashara hapa inaendelea. Ni mdomo tu tunakatiza, but bizi inaendelea hapa mpaka masaa yake. Hizi zote lazima ziishe. Kesho anaamka, mmesikia saa 10 anaingia Ngara.
10.
Ulisema Ngara?
Ngara Ngara ya.
Anaingia Ngara, anachukua viungo vingine, anakuja tunaanza tena biashara. Hivyo hivyo, si ndio?
Ni hivyo.
Aya, sawa sawa, tuendelee basi kazi.
Haya.
Asante sana.
Haya, pia na nyinyi pia.
It's been your girl hapa Sophy Juma. See you in the next one.